Siku mbili tatu zilizopita, Drake aliachia albamu yake iitwayo Certified Lover Boy au kwa kifupi CLB, ambayo imekuwa talk of the town, inazungumzwa sana duniani na kwa sababu kumekuwa na upinzani mkali kati yake na Kanye West. Kwenye Apple Music, katika maelezo ya albamu yake aliandika maelezo haya ambayo yanasema, yani kuielezea albamu hiyo ni aina gani: a combination of toxic masculinity and acceptance of truth which is inevitably heartbreaking. Mkusanyiko wa wanaume ambao ni mbaya ama ambao unaharibu na kukubaliana na ukweli ambao hauepukiki kuvunja moyo, ikiwa umetayarishwa na yeye mwenyewe pamoja na Noah Forti Shabib, huyu ni producer wake muda mrefu sana, alafu mwingine ni Oliver El Hatib pamoja na Noel Cadastro. Alafu akasema dedicated to Nadia Ntuli and Mercedes Morr, RIP, akaweka emoji ya love Drake. Sasa watu wakawa wanajiuliza huyu Nadia Ntuli pamoja na Mercedes Morr ni kina nani? So tukianza na Mercedes Morr, ni modo wa huko Houston, Texas, ambaye hivi karibuni aliuawa na mtu ambaye pengine alikuwa na uhusiano na huyo mtu akajiua vile vile. Jina lake halisi ni Jen Gania, ambaye alikuwa anajulikana zaidi Instagram kwa jina la Miss Mercedes Morris. Na Instagram alikuwa na followers wengi sana. Ukiangalia hii hapa ni moja kati ya picha zake za hivi karibuni. So huyu ndio Mercedes Morr ambaye aliuawa. Kwa hiyo Drake akawa ameidedicate album hiyo kwa ajili yake pamoja na huyu Nadia Ntuli. Sasa Nadia Ntuli imekuja kubainika kwamba ni Mtanzania na yeye alifariki mwezi wa kwanza mwaka huu huko Dubai kwa ajali ya gari. Unaona, huko Dubai. Sasa hivi imekuwa ni story kubwa sana kwamba well, kumbe Nadia alikuwa ni Mtanzania. Sasa alizikwa Januari hapa jijini Dar es Salaam. Yasin Ngitu ambaye ni mwandishi wa Bongo 5 amekwenda kuliangalia kaburi lake ambalo unaliona hapa, anaitwa Nadia Ntuli Dickens ambaye alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 1993 na kufariki tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Alikuwa na ukaribu wa aina gani na Drake mpaka Drake kudedicate katika album hiyo, kwamba kwa nini Drake amemtaja pamoja na Mercedes kwamba hii album yake iende kwa ajili yao? Sasa kuna huyu hapa dada anaitwa Lovrin. Baada ya maswali mengi sana kuulizwa, akawa ameelezea hapa, akaweka hii hapa picha ambapo wapo yeye pamoja na marehemu Nadia na Drake unamuona hapa. Alafu akaandika hapa akisema, for everyone asking who Nadia Ntuli is, she was a close friend of Drake's who unfortunately passed away in January. She would be so happy to know the album is dedicated to her. Akaweka emoji ya kulia pamoja na love, my best friend, my sister, I miss you. Kwa anasema kwa yoyote ambaye alikuwa anayeuliza Nadia Ntuli ni nani, alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Drake ambaye bahati mbaya alifariki Januari. Nasema kwamba angekuwa na furaha sana kama angejua kwamba albamu hii imetolewa kwa ajili yake, sababu alikuwa ni rafiki yake mkubwa. Sasa kingine tena ni kwamba baada ya Nadia kufariki hiyo Januari, ni Drake vile vile alitumia Insta story kuomboleza kifo chake. Aliweka hii hapa picha ya Nadia Ntuli, halafu akawa ameandika maneno haya: This can't be right. One of the realest, most positive people I know, always looked out for each other and kept spirits up. Thank you for 7 years of friendship and support. Rest easy and love you. Akaweka emoji ya kulia. Kwa hiyo hapa Drake alikuwa anasema tu hii haiwezi kuwa sawa, moja kati ya watu ambao muda wote ni wachangamfu, ambaye alikuwa ni mtu ambaye kuangalia wenzie na vitu kama hivyo, na kwamba muda wote alikuwa na mizuka, na kwamba anashukuru kwa urafiki wao wa miaka 7 na support ambayo amekuwa anampa. Apumzike kwa amani, lakini pia anampenda. Kwa hiyo hii ni salamu za rambirambi ambazo Drake aliziandika kupitia Insta story baada ya kifo cha Nadia Ntuli hiyo Januari 17. Sasa mwingine ambaye anamfahamu vizuri zaidi Nadia ni Mange Kimambi.
So Mange Kimambi aliomboleza vile vile kifo cha Nadia, na hii aliandika tarehe 17 Januari baada ya kuwa amezikwa, alafu akaandika, "Oh Nadia, why, why? Kenzo loved you so much. He thought you were most beautiful girl he ever saw. Every time he saw you, he would say, Nadia Nai, meaning Nadia Nice. You showered my son with kisses. The photos of you and Kenzo warm my heart to this day. Oh my God, what will your mom do? My heart aches for her. You were her entire world, her only child. Rest in peace, beautiful baby. I can't take this. Poleni sana Mindu family, huu msiba haubebeki." So hapa Mange aliandika kuhusiana na jinsi ambavyo mwanaye Kenzo alivyokuwa anampenda Nadia. Anasema mara zote alikuwa anamuona kama ni mwanamke mrembo katika wote aliyowahi kuwaona, na muda wote alikuwa akimuita Nadia Nai kwa sababu akimaanisha Nadia Nice. Alimpa, walikuwa akikutana naye na mchumu, unajua ile mtoto, na kwamba picha zake na Kenzo zina mpaka leo zinaupa joto moyo wake, na kwamba mama yake atafanyaje kwa sababu ni mtoto wake pekee, na kwamba akaipa pole familia. Na ukiangalia hapa, huyu ndio Nadia enzi hizo, na hii hapa ni picha nyingine ambapo of course ni pengine ya hivi karibuni, lakini hii hapa ni picha yake nyingine tena, na hii hapa ni picha yake nyingine ambazo Mange Kimambi amezishare. Kwa hiyo Mange amekuja sasa kuelezea hii story ya Drake kumdedicate album hii Nadia, na akawa ameweka hii screenshot inayosema "Who was Nadia Ntuli", kwa sababu kila mmoja alitaka kumfahamu. "Drake dedicates CLB album to dead model, leaves fans puzzled", kwamba nani ni Nadia Ntuli ambaye Drake ameidedicate album yake kwa ajili ya huyu modo ambaye alifariki dunia. So Nadia alikuwa ni hivyo, ni modo ambaye Drake alifahamiana naye katika kazi na vitu kama hivyo. Akaandika hapa katika caption hii ameiposti siku moja iliyopita: "Ui Nadia, ungeamka uone huku, jina lako sasa dunia nzima amelijua. Nadia, Drake just dedicated his new album to you. Kila mtu anauliza Nadia ndo nani, hadi mtu mkubwa kama Drake aidedicate album kwake. Umepeperusha bendera Tanzania ukiwa kaburini, mtoto wetu. Rest in peace our beautiful soul." Akamtaga hapa Drake Champagne Papi, umejua kumwenzi Nadia, asante sana. Nimekuandikia kwa Kiswahili ila ukicheck DM nimekuandikia English, njoo DM. Akawa amemwambia hivyo. Na katika picha hapa ameweka picha ile ile ambayo aliweka huyu, afu kuna hii hapa picha ambayo yupo pamoja na yeye Mange Kimambi enzi hizo walipokuwa pamoja. Lakini hakuishia hapo, so Clouds waliongelea hii story kuhusiana na hiyo Nadia na nini. Sasa akawa ameandika hapa akisema, jamani Clouds beniangusha, hivi kweli hamjui kuwa bosi wenu Joseph Kusaga ndio aliyemsitiri Nadia huko Dubai na akapanda naye ndege mpaka Dar na kukabidhi mwili kwa familia ya Nadia na msibani alikuwepo? Kwamba kwa sababu hii ajali ilitokea Dubai na familia ya Joseph Kusaga iko Dubai, well si ni Mtanzania, kwa hiyo wakashiriki katika kuhakikisha wanamsafirisha kumleta Dar kwa ajili ya mazishi. Na sio peke yake, Joseph na mke wake ndio walisafiri na mwili kutoka Dubai mpaka Dar. Yani of course akaendelea kuambia kwamba walitakuwa waijue story na vitu kama hivyo na nini nini. Na akasema kwamba Nadia kazikwa Dar hapo, na kwa habari nilizozipata Drake atakuja Tanzania kwa ajili ya kwenda kwenye kaburi la Nadia. Na hii ya Drake kuja Tanzania naisema ili wasanii wa Tanzania wachakarike wafanye naye kazi akija Tanzania, sio washtukie tu kaja na kuondoka. So Mange inaonekana anajua vizuri info hizi kwa sababu anaijua familia ya Nadia. So hizi details bila shaka ni inside kabisa. Mtangazaji Mina pia aka comment hapa akisema Mungu amlaze mahali pema Nadia, amin. Okay, sasa ukienda kwenye page ya huyu dada ambaye anaitwa Lovelyn ambaye alikuwa ni rafiki yake, so amepost picha nyingi sana ambazo akiwa pamoja na Nadia. Unamwona huyo dada ni miongoni mwa hawa, think ni wa huku kushoto ama kulia. Well, Nadia ni huyu katikati. Alafu hii ni post ambayo aliweka Januari 18. So alikuwa anaomboleza kifo cha Nadia. Hapa ameandika, everyone knows we practically lived in each other's skin. I can't believe this is happening. I will love you forever, my soulmate. Kaweka hizo emoji.
Alafu picha nyingine, kwa sababu aliweka picha nyingi kuomboleza kifo chake. Hii hapa ni nyingine tena, of course ni picha na nyingine, lakini caption hiyo hiyo. So namuona huyu dada ambaye ni Lovelyn akiwa pamoja na Nadia Ntuli. Alafu picha nyingine ni hii hapa tena ya huyu dada, huyu dada ni wa kushoto, alafu Nadia ni huyu hapa wa kulia. Of course caption ni ile ile. Picha nyingine tena ilikuwa ni, of course, ni hii ambayo walikuwa na Drake sasa, ambapo ndio akaeleza kwamba kwa yule aliyekuwa anauliza Nadia Ntuli ni nani, ni mtu ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Drake. It's sad kwamba Tanzania imefahamu kuhusiana na Nadia katika kipindi hiki ambacho tayari amekwisha fariki. Kama ungeweza kumfahamu tangu zamani, I think ingekuwa ni bora zaidi. Kwenye Twitter baada ya hiyo album kutoka, watu walikuwa wanauliza sana. Unaona hawa ni wa Marekani, wanauliza kwa mfano, waiting for Twitter to tell me who Nadia Ntuli is. Mwingine anasema Nadia Ntuli is about to be the most searched on Google. Anaelekea kuwa mtu ambaye atatafuta sana Google kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza ni nani. Now I'm really interested in Nadia Ntuli's background and ancestry. Alafu, who is Nadia Ntuli? I've googled and I'm not finding anything significant. Twitter alitrend sana jina lake kwa sababu wengi walitaka kujua ni nani. Huyu modo mwingine ambaye ni Mesils, yeye alikuwa tayari anafahamika, yuko Instagram, ni maarufu na nini, lakini kwa Nadia Ntuli ilikuwa ni ngumu kidogo kumfahamu, lakini baadaye ndo hivyo imekuja kubainika kwamba alikuwa ni rafiki kipenzi wake Drake, ambaye umesema kwamba yeye mwenyewe Drake wakati anaomboleza kifo chake alimuelezea kama ni wamekuwa na urafiki kwa kipindi cha miaka 7, na akamwelezea kama ni mtu alikuwa wa aina yake. Mange Kimambi amesema kwamba Drake atakuja hani msiba ama kuona kaburi lake. Sijui kama ni details za kweli, lakini kwa jinsi tu ambavyo Drake amemuelezea na kumdedicatea album hii, hilo ni jambo ambalo linawezekana kabisa kwa sababu alikuwa ni best friend wake kabisa. Rest in peace Nadia Ntuli, na bila shaka details zaidi pengine siku zijazo tutafahamu familia yake ni nani, mama yake ni nani, katika wazazi ni Mtanzania ama kama wazazi wake wote ni Watanzania, alikuwa anaishi wapi, familia yake iko wapi na vitu kama hivyo. Nadhani hizo ni details ambazo wengi watataka kuzifahamu kuanzia sasa.